Zangu wapendwa, ninawasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla sijaanza, napenda tu ni wakumbushe rafiki zangu wote ambao mmekuwa mstari wa mbele kunisupport, mmekuwa mstari wa mbele kunitia moyo, wale ambao mnasoma makala zangu, wale ambao mmenunua na mnavisoma vitabu vyangu, maana kuna kununua kitabu alafu kuna kukisoma kitabu. So sizungumzii wale walionunua tu kitabu, nazungumzia walionunua kitabu alafu wanakisoma, kwa sababu ukinunua kitabu na ukakiweka tu nyumbani hakina faida kwako, lakini ukikinunua alafu ukakisoma, maana yake material zilizomo mle ndani unazipa nafasi kuya impact maisha yako. Na kipengele kimoja ambacho baadhi yenu mmetaka nifanye ufafanuzi kukihusu, na kipengele hiki ni kile kinachohusu makundi yale matatu ambayo Nabii Zekaria anayatabiri au anayazungumza kwenye kitabu chake, akielezea kwamba kundi la kwanza na kundi la pili Mungu atakatilia mbali, lakini kundi la tatu Mungu atalipima, atalijaribu kama vile dhahabu ijaribiwavyo katika moto. Moto unaozungumzwa hapo sio moto wa jehanamu, wala moto unaozungumzwa hapo sio moto wa mateso, bali kuijaribu dhahabu ni kwamba Mungu atatupitisha kwenye vipindi ambavyo tutahitaji imani kutoboa. Vipindi ambavyo wale wanaomwamini Mungu pekee ndio watakaotoboa. Kwa hiyo anaposema Mungu atawajaribu kama kujaribu dhahabu katika moto, maana yake atawapitisha katika vipindi very challenging vinavyohitaji mtu awe na imani ili aweze kutoboa. Kwa hiyo kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako hakutoshi wala hakusaidii au hakukupi guarantee kukufanya wewe utoboe kwenye siku ile atakaporudi Bwana yetu, Bwana Yesu. Now, makundi haya matatu ambayo nimeyazungumza, kundi la kwanza ni kundi la wapagani. Sawa, nilifanya maelezo lakini kidogo inakuwa ngumu. Kundi la wapagani inamaanisha watu ambao yani wako wazi, wako kinyume na Mungu, wanasema wazi kabisa, sisi hatuamini kuhusu Mungu, wala hatumpendi Mungu, wala hii dunia hakuna Mungu. Kwa hili ni kundi la watu ambao they are pure, hawaamini kabisa kuhusu Mungu. Hawa ndio wale wanaitwa wapumbavu kwenye kitabu cha Zaburi kwamba mpumbavu amesema hakuna Mungu. Alright? Hili ndio kundi la kwanza. Maanake hawa ni wapagani, they have no excuse. Hawamwamini Mungu mpaka siku atakapotokea ndo atasema, hey, hivi kumbe you existed. Ndo this is the first group. Lakini group la pili ni group ambalo limepewa majina mawili. Limepewa jina la ukahaba. Sawa. Ili group la pili limepewa jina la ukahaba. Na grupu hili la pili nalizungumzia, grupu la pili linabeba makundi mawili ya watu. Linabeba kundi la kwanza la watu wanaodhani wanamwamini Mungu. Yaani maana yake wako kwenye dini zingine wanaamini existence ya Mungu yupo, na kuna Mungu yupo, lakini huyu Mungu wamempa majina. Wanamwamini Mungu katika ujinga kwa lugha nyingine. Huyu Mungu ambaye ni Adonai, Mungu aliye hai, wao wamempa majina mengine mengine. Kwa hiyo wanamwamini, sifa wanazozisema ni za Mungu aliye mbinguni, lakini still wanachokiamini ni kitu tofauti. Kwa mfano tu nitoe mfano mzuri. Kwa mfano Wahindu. Wahindu wanapomzungumzia Krishna na Mungu wao, unaona sifa wanazozisema ni za Mungu aliye mbinguni, lakini still wanachokiabudu ni kitu kingine. Alikadhalika Waislamu wanamzungumza Mungu aliye mbinguni, sijui kamtuma Mtume Muhammad na kadhalika na kadhalika, lakini Mungu anayemzungumza pale ni Allah. Na Allah ni kitu gani? I don't know. Wao wana idea, sitaki kuzungumza deep kwenye dini yao. So dini hizi, makundi haya mawili, hicho ni kipengele A cha kwanza cha kundi lile la pili. Kundi la pili na vipengele viwili, kipengele A na kipengele B. Kipengele A nimesema ni cha watu wanaomwamini Mungu lakini hawamjui Mungu. Kumbuka kundi la kwanza. Kundi la tatu nimesema ni kundi la wapagani ambao typically hawaamini kwamba kuna Mungu completely, wala hawajihusishi kabisa na mambo ya Mungu. Kundi la tatu. Kundi la pili lina vipengele viwili ndani yake. Kipengele cha kwanza ni cha watu wanaomwamini Mungu lakini hawajui ni Mungu yupi. Wanasema sema tu Mungu, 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 Mungu. Wamempa majina hawa, huyu Budha, hawa wengine Allah, hawa wengine ni Yesu, hawa wengine sijui ni nani. Hili ni kundi la pili, kipengele B. Sasa hawa wanaosema Yesu ndiye Mungu Baba, wanaosema sijui watafutuka mabawa mgongoni waende mbinguni, wanasema sijui watafanya hivi, watafutuka hiki, wataona hivi na kadhalika. This is the very different group. Kwa sababu hili ndio group inayoitwa ni group la makahaba. Kwa nini wanaitwa makahaba? Ambao mama yao sasa ndio hapa mimi nilipo, huyu anaitwa ni mama wa makahaba. Mama wa makahaba kwa sababu yeye huyu ndio chanzo cha kuzaliwa hizo dini. Dini zote tunazoziona leo hii za Kipentekoste zinaitwa tu Upentekoste.
Upentekoste kama dini zimezaliwa Marekani. Dini zote mnazozungumza, iwe sijui ni wa Sabato, sijui ni wa Jehova, sijui ni wa nani, sijui ni wa Anglican, wa nani, takataka zote za hayo madini yajiitao madini ya Kikristo yote yanatokea Marekani, yana source Marekani. So mama yao ni Amerika, ndio maana inaitwa ni mama wa makahaba. Kwa nini wanaitwa makahaba? Kwa nini hizi dini zinapewa sifa ya ukahaba? Kwa sababu hizi dini zinamuita Yesu Bwana, zinapewa sifa ya ukahaba kwa sababu hii. Hizi dini zinamuita Yesu Bwana. Bwana maana yake owner. Mwanamke unapomuoa unamuown, kwenda kumlipia bride price kwao, maana yake you own her, she's your, you possess her, she's your possession. That's why una pay bride price kwao. Mwanamke wewe, mwanamke hakumiliki wewe kwa sababu hakulipii bride price, wewe ndio unamlipia bride price. Kwa ukimlipia bride price, she becomes yours. Okay? Now sasa Marekani anaitwa mama wa makahaba kwa sababu hawa watu hawa pamoja na makanisa yote ambayo yanatokea Marekani yanamuita Yesu Bwana, wakati Yesu hawamiliki peke yake, wanaye bwana mwingine. Wanaitwa makahaba kwa sababu wana mabwana wawili, wanamfuata Bwana Yesu lakini still hawafuati sheria zake, wanamfuata sheria za ule bwana mwingine. Ibilisi ana sheria na regulations zake, ana maadhimisho ya sikukuu zake humu duniani, ana masherehe na matafrija ambayo mnayaadhimisha. Kwa hiyo mnaingia kwenye group la kuwa makahaba kwa sababu mna wanaume zaidi ya mmoja. Ninyi ni mabibi harusi wenye mwanaume zaidi ya mmoja. Mnamwamini Yesu lakini at the same time mnafuata mambo ya kipagani, ndio maana mnaitwa makahaba. Pamoja na mama yenu huyu anasema in God we trust, lakini anaruhusu ushoga, anaruhusu mambo ya kishetani, anaruhusu vitu gani? Ndio maana anaitwa ni mama wa makahaba, kwa sababu wote ambao dini zao zimezaliwa hapa, maana yake wanafuata Mungu wa kweli, wanamwamini Mungu wa kweli, kama ambavyo Amerika ilivyo. Chata lao kubwa liko kwenye dola limeandikwa in God we trust. God yupi sasa? God yupi? In which God do you trust? God anayeruhusu sodomization? Huyu sio, no, huyu sio Mungu wangu. No, that is not my God. Sasa nisikilize. Kwa hiyo wote wanaomwamini wanaingia kwenye grupu lile la pili, kipengele B cha kuwa na bwana zaidi ya mmoja. Huwezi kumwamini Bwana Yesu na huku una entertain ma Christmas. Huwezi kusema unamwamini Bwana Yesu na huku una entertain mambo ya kipagani. Huwezi kumwamini Bwana Yesu na huku unafuata bado mambo ya kishetani. Huwezi kumwamini Bwana Yesu na huku unafuata bado democratic system of ruling. Kwa sababu makanisa mengi yanafuata democratic system of ruling, hayafuati mfumo wa kifalme ambao Bwana Yesu ni kiongozi wake. This is number 2. Group la kwanza sasa, nambari 1 group. Hili ni group sasa linaitwa ni Eklesia. Eklesia manake nini? Eklesia manake is the body of Christ. Body of Christ. Within Eklesia kuna makundi mawili au kuna watu wawili. Haya makundi mawili ndio ambayo yanazungumzwa kwenye Ufunuo, kama umesha kusoma kuhusu mizeituni miwili inayozungumzwa. Mizeituni miwili hiyo inayozungumzwa si watu. Kuna watu ambao wanasema eti yule ni Elia, yule ni Musa, yule ni nani? Ni Enoko, hajafa, yuko mbinguni, atarudi au bili Injili. Pelekeni ujinga wenu huko. Wale ni wana wa mafuta, wanaitwa mizeituni miwili kwa sababu ni the anointed one of God, na sio individual. Is two groups of people. One group inatoka kwa Waisraeli pure, na second group inatoka kwetu sisi wa mataifa. Kwa group hizi mbili kati yetu sisi na Waisraeli, we will team up, hata kama it's not physical. Sio ku team up kwamba tutapanda ndege saa hizi twende Tel Aviv tukaanza kupigana vita ati sasa ndio ku team up na Israeli. No, we are teaming up kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Wao ni wana wa mafuta, sisi ni wana wa mafuta. We recognize them and they will recognize us. Kwa kwenye ulimwengu wa roho ziko troops mbili za watu ambao watakuwa wanahubiri the same message, same message with no compromise. Hao ndio wanaoitwa wana wa mafuta. Hakuna mizeituni miwili eti Isaya na Enoko watafufuka, watahubiri injili kwa sijui kwa siku tatu, sijui siku tatu na nusu. Baada ya siku tatu na nusu yatokea mafunza, sijui miili yao itakufa, itatupwa juu ya ardhi, mafunza ataitafuna. Sijui maandiko. Wana wa mafuta manake ni the two anointed of God. Haya ni magrupu mawili ya watakatifu ya wateule wa Mungu. Grupu la kwanza linatoka Israeli. Don't mind ukiambia Waisraeli wanaadhimisha sikukuu ya ushoga. Haya, huko inakotoka dini yako wewe unayofuata ndiko ushoga sasa unakohimizwa na ni sheria. Dini yako wewe unayoifuata unasema mimi sijui Mtanzania nini, sijui mimi sijui ni Mpentekoste nini. Inakotoka dini yako wewe ndiko iko chanzo cha ufuska na ushoga na usagaji na kila kitu.
Huko inakotoka dini yako wewe. Why are you not talking about that? Kwa leo Israeli, hebu niishie hapo. Kwa mmeelewa magrupu hayo matatu sasa. Nimetumia dakika 10 na najua bando Tanzania ni tatizo kubwa sana. Mungu awabariki sana, asanteni. Nitaendelea na clarification zangu hizi kupitia video. Sawa. Niwaage nisiwaage?